Ukimya umetawala. Kariakoo ya leo sio iliyozoeleka. Walifunga maduka yao wakiamini yapo salama, lakini kulipopambazuka bidhaa zao zimegeuka majivu. Janga la moto limezima malengo ya baadhi ya wafanyabiashara waliowekeza hapa. Wengi wao wanasema wanaliona giza machoni, kwani hawajui kesho yao.
Kitu ambacho kwa vile roho zetu zimepona sisi wazima, tunajua Mungu jinsi atakavyotuongoza, lakini hatuwezi tukaelezea. Ndio maana unaona sasa hivi tuko mitaani, mambo yote yamesimama.
Mahitaji yetu kiufupi yamesimama na sintofahamu imetuingia, ila kikubwa tu tunaiomba serikali iliangalie hili kwa haraka. Yapo maeneo ambayo yameathirika zaidi na huu moto, lakini yapo maeneo ambayo hayaathirika sana. Naona basi tungeomba serikali ijaribu kutuachia yale maeneo tuendelee na shughuli zetu.
Wapo wafanyabiashara zaidi ya 1500 wenye maduka katika soko hili, lakini kwa tathmini iliyofanyika maduka zaidi ya 220 yameteketea kwa moto. Soko la Kariakoo limejengwa tangu mwaka 1970 na kuwa muhimu sio tu kwa Tanzania bali hata kwa nchi jirani. Kutoka kwa kivutio cha soko hili la Kariakoo ambako Afrika Mashariki lilikuwa likifahamika sana, hivi sasa linasalia kuwa gofu. Moshi mkubwa umetanda katika jengo hili, huku tunaambiwa kwamba kuna maeneo yenye mitungi ya gesi ambako inaendelea kulipuka. Hivyo basi katika kukabiliana na moto huu kunahitaji uangalifu wa hali ya juu. Jitihada za kuuzima moto angali zinaendelea, japo kwa kiasi kikubwa moto umedhibitiwa. Jeshi la zimamoto linasema changamoto za kimiundombinu na kukosekana maji maeneo ya jirani ndio kikwazo kikubwa katika kupambana na moto huu. Serikali inasema kwamba tukio hili limeleta fundisho. Wafanyabiashara wameendelea kusalia nje wakisubiri hatima yao, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kulinda bidhaa ambazo hazijateketea, lakini baadhi yao wana mashaka maana bidhaa zao zinaharibika.
Kwa wafanyabiashara wa soko dogo ambayo mipaka yake inajulikana, tutawaratibu kuanzia sasa, baada ya tamko langu muweze kurudi kwenye shughuli zenu.
Serikali imeunda kamati maalum kuchunguza chanzo cha moto huu na kuitaka kamati hiyo itoe taarifa yake ndani ya siku 7, lakini wafanyabiashara hawa bado wanajiuliza ni wapi watapata mitaji ili kuianza safari upya. Humphrey Mgonja, BBC.